Ili lengo ni linene ambalo latupa shime kwa walimu wa visiwa. Leo tumekusanyika, siku yetu imefika, walimu twafurahika, dunia inaelewa. Ni umoja wa walimu, dunia inafahamu, siku hii ni muhimu kujumuika pamoja. Baba twakupa pongezi, kuziacha zako kazi, kuja kwa chako kizazi, ukweli twafurahia. Mwalimu ni chemchemu, hukamatisha kalamu na kukuza ufahamu, vipawa kuvibwa. Wafalme duniani, mapailoti angani, makepteni vyomboni, mwalimu kawanda. Licha umuhimu wake mwalimu, shida ni zake, naomba lifahamike, walimu hali ni mbaya. Baba, kwa ruhusa yako twaomba ridhaa yako, tuzitaje zilizopo kero zilotunamia. Maslahi si madogo, ila yatunzwe kidogo, japo uchumi mdogo hapo utakapokuwa. Tuyakizi mahitaji, tubakishe ni mitaji, matibabu kuhitaji kwetu isiwe uzia. Baba, tunaona haya hata kukuhadisia, siku ya kwenda pokea hatuiji pa kuanzia. Wenye akaunti zetu hatubakiwi na kitu, chukua kilio chetu nyongeza kutupatia. Nitoe japo mfano 25%, panapoondoka jino pengo tupu hubakia. Majukumu twayabeba, yapishi sio kibaba, wanafunzi sio haba, baba wewe unajua. Twafundisha darasani, wapo hadi milangoni, hii hali oneni, sote tutaangamia. Twaiomba serikali kuziona zetu hali, bado mawimbi makali, walimu tunaumia. Chengine kilio chetu ni ya zile hela zetu, ya malimbikizo yetu bado hajafanikiwa. Kwa mfano ile hela ya likizo imelala, nauli na dorora, kazini tunaumia. Upandaji madaraja kila mwaka iko haja, ili tupate faraja vyema wanakuwalea. Jambo moja ni sahau, posho la walimu wakuu, wengi mumewasahau, twaomba kuangaliwa. Baba hongera kwa sana, wewe hili umeona, walimu kidogo sana, ajira umezitoa. Lengo halijafikiwa, wewe hili unajua, muda utapofikia wengine tajiriwa. Raisi mwenye huruma, tuangalie kwa wema, sio kuwa twalalama, bali hali zetu mbaya. Jengine mustakimu, chama chetu cha walimu, tuipeni umuhimu, huenda ikasaidia. Vikao vya uongozi vimepangwa kila ngazi, hili twalisema wazi, bado hawajaridhia. Wajue sisi wenzao, walimu nasi tunao, vikikaliwa vikao, lengo liweze fikiwa. Twaishauri wizara munapozipanga sera, chama ni wadau bora, nao watasaidia. Sote tuwe wazalendo, tuonesheni upendo, sio kutoa vimondo, maslahi kutetea.
Kilio nisipitize, nataka nikupongeze, tena tuyaendeleze mema ulotufanyia. Baba MCHAMAGO HANYELE huenda akawia tena. Hongera Baba Huseni kuturudisha nyumbani kutoka mabarazani. Baba, nyumbani kumenoga. Tunatoa shukurani kutoka mabarazani, nao walituthamini, pongezi wahitajia. Baba Huseni hongera, umesimama imara, nchi yetu inang'ara, Mola takuzidishia. Tumelichagua jembe la kata kama kiwembe, wataofanya uzembe baba hatoachia. Watimiza kwa vitendo dhamira ya uzalendo, Karume kaweka nyundo, baba unagongomea. Sisi chama cha walimu bidii twaziheshimu, na pongezi kemkemu baba twakufyagilia. Chama chetu cha walimu kinalo kubwa jukumu, kuwatetea walimu kero zipate pungua. Baba sisi kama ZATU twatoa hisia zetu kwa hawa walimu wetu, kero zipate pungua. ZATU mkombozi wetu, walimu ni chama chetu, tusihadaike katu, tujumuike pamoja. Anayepata tatizo ZATU ndio yetu nguzo, wala haina vikwazo, yoyote husaidia. Wahenga walitamka hujafa hujaumbika, singoje akakufika, njoni twawapokea. Tunakiombea dua chama kizidi kukua, viongozi walopewa Mola tawasaidia. Na kuna jambo jengine lazima tukumbushane, hili nalo tulione hadhari kuichukua. Kuna hili gonjwa baya nchini limeingia, korona twaisikia limetikisa dunia. Korona kwetu tishio, yaleta vingi vilio, bado ipo hadi leo, hadhari kuichukua. Tufuate ushauri kutoka kwa daktari, huu ugonjwa hatari upate kutokomea. Wajalie hekima viongozi wetu wema, uwape afya njema, amina twaitikia. Waondole nuhusi wao pamoja na sisi, Mungu atupe wepesi, Rabi takabali dua. Tungo zimekamilika, radhi kwenu ninataka, na pasipofahamika mimi sikukusudia. Mwisho najitambulisha, ujumbe nilofikisha, bi mkubwa ninatisha, madungu ninatokea. Mwisho najitambulisha, ujumbe nilofikisha, bi mkubwa bila shaka, madungu ninatokea.